Yes, hemana sisi kama Kichupa Production ambao tumeamua kuwasaidia vijana ambao wana ndoto za uigizaji, na pale ndipo ambapo tutafanyia ama tunafanyia mambo yetu kusaka vipaji. Kichupa Production kama ubao unavyosema, bango ni nene, bango linasomeka kwamba Kichupa Production. Sasa sisi kama Kichupa Production tupo kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana ambao wana ndoto za kuweza kufika haswa katika wale waigizaji na wengineo. Sasa sisi tupo tunaingia mundani. Kuna vijana wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kuonesha ama kuonesha vipaji vyao. Sisi kama Kichupa Production tupo kwa ajili ya kusaidia. Sasa mimi naingia ndani kama naingia ndani mo. Yes, vijana wamejitokeza kuonesha vipaji vyao. Sisi kama Kichupa Production tupo kwa ajili ya kutoa fursa ama kuwasaidia vijana ambao wana ndoto kuweza kufika mbali, hasa katika upande wa uigizaji. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Ni follow katika page yangu ya Instagram AfricanVoice_tz.
Kama kawa bro.
Uko ndani kunasemaje?
Ah, uko ndani mzee, lazima kwanza ujiamini mzee.
Jiamini.
Bila kujiamini huwezi kufanya kitu.
Ya?
Eh.
Kwa huko majaji wamesemaje?
Hapa tunamsikilizia Mungu. Mungu ndio mtoa majibu na naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia kitu. Kila kitu.
Baba, njaa inauma. Njaa.
Sasa mtu mwingine anasema sasa njaa inauma kinsula. Weka kweli mjomba.
Ah, hiyo hiyo. Sasa tunajua tumetoka kwenye nanili huku sasa hivi tunaanza matokeo.
Au si? Hutaki kutoa material.
Eh, toka kutoka material.
Wamejitokeza kwa wingi sana. Hii platform ambayo wamepatiwa ni kubwa sana, kwa hiyo wapo kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kichupa Production ipo kwa ajili ya kutafuta vipaji kwa sababu vipaji ni vingi sana mtaani, lakini this time kwamba Kichupa Production wameamua kuja kwa ajili ya kuonesha ama kuwasaidia wale watu ambao wana vipaji. So sisi kama Kichupa Production tupo hapa kwa ajili ya kutafuta waigizaji ambao wana ndoto zaidi ya kufika mbali kama wengine ambao Marejindali walipofikia. Mimi naitwa African Voice, nipo kwa ajili ya kukupa updates zote ambazo zinaendelea hapa ndani ya Kichupa Production. Nipo na washikaji kibao na kuna jamaa mmoja hapa nataka nipige naye. Jamaa inaonekana kwamba yupo fresh sana. Mimi nimependa sana. Inakuwaje mjomba?
Ase ni safi sana.
Safi sana.
Yes.
Umeonekana kama una act kama uchizi chizi fulani. Je, ambapo wewe ndio umespecific katika uchizi ama vipi?
Mimi ndo nimebezi katika uchizi kuonyesha kwa sababu kwanza sanaa naipenda.
Sana.
Sanaa naipenda. Alafu pia siwezi kukubali kufanya ujinga wakati nimetoka mbali kwa kuhaso. Kwa hiyo wakati ninapopata daraja naonyeshwa daraja, siwezi kuliacha daraja, lazima nilipite kiroho mbaya.
Ni Mchuga ni?
Ni Mchuga official baba.
Chuga. Kwa umetoka Chuga paka hapa.
Chuga mpaka hapa.
Chuga paka hapa.
Chuga mpaka hapa.
No.
Yaani ni kiroho mbaya.
Alafu lazima tupite.
Alafu lazima tupite.
Eh?
Tusipopita basi kila kitu Mungu anapanga, au sio?
Kwa usipopita unarudi tena nyumbani.
Hakuna shida.
Hivyo yeye ni kalamu na daftari lake tu. Yeye mwenyewe.
Hivi jaji gani mkuda humo ndani?
Ah, huo ni huko bwana, ni Mkojani.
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 Hapo si shabiki yako.
Ah, tena sana hata kupiga lafudhi yake sometime pia na
Unaweza kupiga rafuzi yake. Hebu ipige.
Bwana, nimesemaje? Maswala ya hapa ndani nitabeba mimi baba wa familia. Sasa na nyie mnaokuja huko, kazi yenu kuja mnaingia hapa ndani mnafanya lolote. Nasemaje? Mwaka huu ni wangu. Nasemaje hapa ndani hapa kaliki shuba stadi.
Afu jamaa anakunjia kweli.
Kwa sababu huko sikufanya hivyo ila tajua za mwenyewe.
Kwa nini kufanya hivyo?
Ilikuwa ni ile idea ambayo ilikuwa tayari nishaiweka kichwani. Ya, nikasema acha nipite na hii.
Au kutaka kuwa pacha Mkojani?
Napenda sana kuwa pacha yake. Ila sasa yeye au.
Unapenda sana.